Unatokea wapi?
Dodoma.
Dodoma. Okay, Dodoma pia unatupata mwanetu. Kuna mwaneno yuko hapa 99.6 unatupata vizuri sana na wewe?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Okay, safi jamani. Unaweza ukawa unajiuliza hizi sauti ni za kina nani? Hawa ni Fresh Boys, vijana fulani hivi ambao tumetambulishiwa. Alafu sisi kama Watanzania ambao tunapenda mziki mzuri, mziki wa hip hop, ni jukumu letu kuwapokea alafu pia kuwapa sikio na kuwasikiliza kuna kitu gani ambacho wako nacho. Leo wamesema kwamba wamekuja kutembelea sisi. Kwa kweli ni ugeni fulani hivi ambao unatishia cameraman, camera sijui kuna nani, lakini na vitu ni vizuri kwa wasanii ambao wanakuja alafu kuwa na niseme ni jopo sijui ama team fulani hivi ambayo inakuwa ni kubwa, kila mmoja anajua nani yake, ni jambo zuri safi.
Facts, facts, facts.
So Fresh Boys, nani ni mshikaji sana hapa nyewe kati ya nyewe wanne?
Yeah. Wote ni washikaji.
Wote ni washikaji.
Yeah.
Kwamba nyewe wote baadaye nyewe alivyokuja kuwatafuta Country akasema okay, kwa vile nyewe wote ni washikaji, tu wote, au nani ambaye alianza kwa Fresh Boy?
Sisi tulikuwa washikaji kabla kwa.
Wote wanne.
Yeah.
Mlikuwa mnakaa geto moja au chuo?
Tulikuwa tunakutana studio, you know.
Kwenye harakati za mziki, ma studio nini.
Yeah.
Yeah.
Ah, okay. Na vipi mkaona kama nyewe mko na chemistry, mkachaguana nyinyi wanne au ni ilikuwaje?
Hatujachaguana.
Kila mtu aliitwa kwa namna yake.
Tulichaguliwa.
Yeah.
Yeah.
Kila mtu kwa namna yake.
Ilikuwa ni challenge.
Sogeza hivi.
Actually ilikuwa ni challenge.
Ilikuwa ni challenge, okay?
Yeah, alitoa challenge baada ya kutoa take one ile yake,
Yeah.
Yes.
akaacha space ya beat ambayo alitaka rappers waweze kufanya challenge. Kwa baada ya hapo tulifanya challenge almost kama watu 3,000, I don't know. Kwa hiyo tukawa tuko selected watu watano.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuwa selected watu watano, tukashare idea zetu, dream zetu, mawazo yetu kwake. Yeye akaona like we can, yeah, unajua naye pia alikuwa na idea zake, ana ndoto zake za kuanzisha kampuni.
Okay.
Kwa hiyo ikawa ni right time ya sisi kuwa naye pamoja.
Yeah.
Okay, that's really good. Lakini sasa hivi kuna hii hip hop kama vile si jambo ambalo linaweza likawapa tu range mapema. Kuna stories nyingi sana like, hey, hip hop sasa hivi haiuzi, watu wanaona kama vile imefanyaje, lakini Fresh Boys nyie mmekuja, alafu nimesikiliza ngoma yenu, ni ngoma fulani hivi, it's a hip hop lakini inakupa uifikirie, lakini pia club ukienda utaikuta inachezwa.
Yeah.
Mapinduzi ama ni kitu gani ambacho mko nacho nyie kama Fresh Boys kuja kwenye hip hop?
Ubunifu. Kitu kikubwa ni ubunifu tu, kwa tofauti.
Okay.
Hicho ndo kikubwa. Yeah.
Kulikuwa kuna ngoma ngapi kabla ya hii hapa kuitwa leo?
Ukitoa hiyo ya country ambayo tulifanya remix, hii ni ya pili.
Hii ni ya pili ya kwenu.
Hii ya kwetu sasa.
Hii ndio official
Ya kwenu.
Yaani ni official release ya kwetu.
release.
Ile yani ni kama alitushirikisha, yani kutambulisha kwamba yeah.
Okay. Country ni mtu wa namna gani? Ni boss wa namna gani? Maokoto anatoa, simu anashika. Watu washiki simu.
Mtu poa anatisha. Anatisha. Si mmoja, one call away.
Anatisha. Okay, safi. Leo mmekuja na nini?
Yani tukuja kutambulisha ngoma yetu mpya Maana Yake Nini, ambayo imetoka tarehe 2 na iko available kwenye digital platform zote. Ni first release yetu ya kwanza kama Fresh Boys, kama kundi, kama wasanii ambao tuko kwenye kampuni ya IM Music ambayo inasimamiwa na Country Wizzy mwenyewe. Kwa hiyo ni kuomba support, watu waendelee kusupport, waendelee kusikiliza, waendelee kushare kila kitu.
Yeah.
Hivi mikataba yenu ni sawa au kila mmoja na mkataba wake?
Sisi tuna mkataba mmoja kwa sababu
Mkataba mmoja. Okay, kwa hiyo kwa yeyote ambaye atataka kuondoka kuna some off anatakiwa alipe.
Nadhani kama kuna idea ya kuondoka.
Hizo
Watu wanasemaga hivyo jamani. Kwa nafikiri kwani kwa nafikiri basi mapenzi tukianza basi tunasema mimi nitakuja kuachana na fulani.
confidential details.
Yaani inatokea tu unashangaa jamani, mbona vile mimi sielewi.
hayo ni mambo ambayo ni ya management na kampuni kama kampuni. Kwa hiyo kampuni yenyewe na mikataba yenyewe itakavyosema ndio itadetermine kama
Okay.
Yeah.
kibreach mkataba itakuwaje au
Basi sawa bana. Hii hapo unaisikiliza kwa mara ya kwanza ndani ya Planet Bongo. Tarudi na hawa leo ndio tuko nao kwenye dakika 10 za maangamizi. Kwa hiyo leo ni patamu sana hapa ndani. Umesikia manake nini hiyo hapo? Zinaitwaje jamani? Jamani, jamani.
Nini tena? Nataka useme neno gani?
Jamani. Jina lilikuwa nataka linitoke hapa ila achana nalo.
Neno gani?
DM jamani, nimeshaanza kutafuta na warembo. Jamani, amina wenganga.
Sema inabidi ujue na wafanyeje. Na wao inabidi watafute warembo wao wanne wakamilishe ile Fresh Boys gang.
Afu na
Kama P Square wale walioaga mtu na mdogo wake. Na nyinyi mtafute familia fulani ya watoto wanne mwatese kwa pamoja.
familia.
Si ndio?
Noma sana.
DM vipi? Lester ndo anauliza hapo ndo kwenye upenyewe sasa. Maana yake nini?
DM za mashabiki zipo nyingi.
Za warembo. Unajua kuna namna fulani hivi anakuwa mimi nimependa labda verse ya pili au nimependa nini?
za kazi.
Hatukatazi kupenda.
Okay.
Hatukatazi. Unajua, kipenda na ni support ndo love yenyewe hiyo.
Okay.
Yeah.
Tunakupenda pia.
Tunakupenda pia. Inapendeza Fresh Boys, makundi yako mengi, tumeyasikia na tumeyaona na ambayo yamefanya vizuri. Kipi cha kwenu ni special ambacho mnasema okay, hata itokee, yani no matter what, sisi tupo Fresh Boys, kwa sababu kuna wengine like pesa, kama hivyo bebes, kuna shida kidogo, kuna kuchanganywa changanywa na vitu vingine kama so. Fresh Boys nye mko vipi na kundi lenu?
Sisi kwa ufupi, yani sisi kama nilivyotoka kuambia mwanzoni kwamba wengi tulikuwa washikaji, sisi karibia wote tulikuwa washikaji. Unaweza ukakuta kuna nyimbo ambayo tulifanya 2019 huko.
Washikaji hao. Okay.
Unajua tuko wote. Kwa hiyo tuna ule ushikaji, afu uzuri ni kwamba kila mtu anajua tabia ya mwenzie, kwa sababu tuna ule ushikaji na bado tunaambiana ukweli kama mtu amezingua kwamba 1 2 3, unajua. Kwa bado pia tumekuwa mentored na watu tofauti tofauti, kwa sababu sisi kabla hujatoa ngoma tumekaa almost mwaka mzima, unajua.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa mentored na watu tofauti tofauti, Quick Rocka, unajua Country Wizzy mwenyewe, hata Lunya ameparticipate,
Lunya.
Salmin, wengine wote.
Salmin Swags, unajua.
Salmin Swag.
Kwa hiyo wengi wameparticipate kutumentor, kutupa ile akili ya kwamba sisi ni group na inabidi tuwe na kitu kimoja kila siku. Kwa hiyo that's it.
Okay. Hivi ipi ni rahisi kutoka kama group ama kutoka mmoja mmoja kwa mawazo yenu mlichokuwa mnakifikiria?
Depends.
Depends the angle unaoangalia hiyo kitu.
Anasema kila mtu ana tobo lake. Kwa hiyo you never know, kuta kuna mtu mwingine angeweza kublow up zaidi kama solo artist, lakini pia kuna mtu ambaye, kuna watu wengine ambao watatoka kigroup na wakatisha zaidi. Kwa hiyo inategemea, yani hamna formula ya kusema kwamba ukitoka solo utakuwa noma, ukitoka group utakuwa noma.
Yupi ambaye mnamfikiria kwenye collab? Kimtoa Country.
Sisi tushafanya kazi na watu tofauti tofauti, kwa hiyo ni
Eh? Au ambaye sasa ambaye labda hata mjafanya naye, lakini sio vibaya mkatuambia ambaye mnamfikiria mnatamani like kwenye collab tukimpata huyu itakuwa ni moto sana.
Kwa tunafikiria.
Yeah, next.
Kuna Gosby.
Cosby.
Yeah, Gosby tunaweza tukatisha naye.
Yeah. My punch BMP.
Punch. Okay. Safi.
Listi yao ndefu. Sasa mimi nataka nikupe listi zangu binafsi.
Okay.
Kwa sababu hao wana listi yao hawawezi kumaliza. Huu mkesha ni mrefu sana mpaka hapa mpaka mishale ya si wana dakika 10 pia baba.
Wana dakika 10, dakika 5 tu kutoka sasa.
Sasa kabla hatujafika mbali, mimi nataka niwape taarifa.
Ndio.
Hii taarifa ikufikie pale popote ulipo kwa sababu mwanangu Solox 69 yeye amechukua jukumu la kuvalisha vijana wote nchini kwa sababu toka taifa limepata uhuru watu walikuwa wanapata shida. Tunapendeza wapi vitu OG mbona ni gharama? Nikamwambia tulieni. Ukifika pale Msasani General Tyre kwa mwanangu Sodox 69 unapata kodi zote kwa sababu pale kodi zinazungumza, na ukipita Instagram unaandika Sodox 69_fashion, mwambie mwanangu nataka ni shine. Mbona nimemwona Lichi Msafi anapendeza pale Planet Bongo.
Ndio.
Sasa si ndio utaratibu unaenda hivyo.
Safi.
Nimeambiwa Gaddafi pia tuko naye, inabidi tuzungumze naye.
Basi mtafute mwanao, mtafute mwanao.
Country Wizzy, kwa sababu hawa wanaenda kama wanataka wapindue ile OMG nasikia.
Lakini I'm just tumeambia narudi jamani, ah?
Ile ni dream ambayo ilibidi. Gaddafi.
One more time.
Yo,
Inakuwaje?
kama kawa ni aje?
Kinyamwezi.
Naenda kama Father Gaddafi.
Nyama sana.
Sasa Faza raundi naona ndo umekamilisha jambo la kifaza kwa sababu upo na wanao kabisa, Fresh Boys hawa hapa.
Ai.
Faza, blessings zako nataka nijue kikao chako cha kwanza ulichokaa nao ukamwambia sasa vijana game hii walikuwepo OMG wakagombanishwa, sasa hivi wamepatana. Nyinyi mnaendaje msigombane?
Mara nyingi huwaga nawaambiaga kwenye wengi kuna ushindani wa watu ambao watawashindanisha. Kwenye wengi kunatakiwa kupatikana mmoja awe bora, umeelewa bwana? Kwenye wengi ndo kunapatikana namba 1, 2, 3, inategemea na nyinyi ambavyo mmejiweka. So nilikuwa nawaambia kabisa lazima wajiandae kisaikolojia, like kuna hivyo vitu ambavyo mtu ataonekana mkali, lakini anapokuwa mkali mwenzako maanake ni timu moja. Leo hiyo namuona Erling Haaland anapokuwa mchezaji bora, maanake timu yake kaipeleka kwa bora. Leo hiyo kina Mayele wamekuwa wafungaji bora, maanake Yanga imezidi kuwa bora, you understand?
Sio.
Kwa hiyo wao wanatakiwa kila siku nawaambia wa play part kama kitu kimoja, in either waambiwe mmoja ni mkali, ambiwe T-Boy mkali, ambiwe Grand Cheese mkali, ambiwe Six mkali, MK mkali, lakini cha kwanza hivyo vitu ndio vitu ambavyo vinawafanya wengi sana wawe disappointed, sababu kila mtu anaamini anataka kuwa mkali. Lakini pia nimeelekeza vitu vingi ambavyo vinaweza kuwafanya wao wagombane. Mademu pia, unajua mademu sio poa.
Hapo sasa. Si ndio?
Mademu bwana, unaweza ukakuta DM ya T-Boy ndio yupo kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Kwa hiyo pia mara nyingi huwa nawasisitizia na nimeonyesha maisha kwamba wanawake wapo, choose yours. Kama unaye mtu wako siku zote baki naye, unaelewa bwana, vingine vifanye tu katika concentration ya muziki. So hivyo ni vitu ambavyo nimejaribu kuwaambia kwa muda mrefu sana, na nilikaa nao almost mwaka kwa ajili ya kuwa mentor. Nimewapeleka kwa kaka zao wengi sana waweze kuonana nao, waweze kuwashauri kiakili, kwa sababu OMG pia ilikuwepo na walipotea, walivunjika, umeelewa bwana.
For real.
Kwa hiyo Kuna namna ambapo wanatakiwa waendeleze wasije wakanitia aibu na mimi, umeelewa bwana?
Kwanza kati ya aibu tena.
Sasa mambo ya aibu sitaki. Kwa nashukuru Mungu ni vijana ambao kwanza wanapendana. Na uzuri wakati nafanya selection ya kuwachagua hawa nilikuwa sijui kama tayari hawa walikuwa na ukaribu. You understand? Kwa hiyo ni blessing kuona kwamba niliowachagua ndio watu ambao walikuwa wanajuana tangu muda mrefu, walikuwa wameanza kufanya kazi tangu muda mrefu. So wanajuana na naamini wako ready, ndio maana tumeanza kufanya safari yao moja kwa moja kwa sababu tunaamini tayari wako ready, so there won't be no disappointment.
Oh yeah.
Nakumbuka moja ya kitu ambacho kwenye zile sababu ambazo zilifanya Gaddafi ukatoka Konde Gang ilikuwa ni kwa sababu ucheleweshwaji wa tracks zako, kwa sababu uliona kama na nafasi fulani inabidi usikilizie sana. Wewe nimeona uko B Extra, lakini tena sasa hivi na wewe una lebo yako, kuna Fresh Boys. Utawaweka vipi hao sasa na wao sasa wajione kwamba na sisi tuko kwenye management, tukiamua kufyatua tunafyatua?
Mimi nadhani kila siku nawaambia kila mtu ana nafasi yake, yani uwanja ni mkubwa, wao wawe wanaachia ngoma zao muda wowote kutokana na timing yao na muda ambao wana feel like this is it. Lazima tuendelee na mikakati yao. Mimi nikiwa kama msanii nitaendelea kutoa nyimbo zangu, uwanja ni mpana. Bruce naye anatoa ngoma zake, yani sisi hatuna muda wa kusikilizia, kwa sababu naamini industry ili ikue lazima bidhaa ziingie sokoni. So hawa tunawaleta kwa ajili ya kuwakuza na kupeleka bidhaa nyingi sokoni. So wako fresh, wana mawe mengi, wanakuja kuachia EP mwisho wa mwezi nadhani ya, alafu pia leo natoka video really, so watu wakae waendelee kusupport madogo, wako na energy ya kutosha, na nadhani ni kipaji chao leo hii kinawapa furaha wazazi wao wengi sana na ndugu wao wengi sana ambao wako nyuma yao, wakiwaona watoto wao wanaweza kutimiza ndoto zao wakiwa na furaha.
Sure.
Ndoto ya kwanza mzazi wote ni kumwona mwana anaishi kwa furaha, yaani anafurahi kile ambacho anakifanya, umeelewa? Kwa hiyo nadhani hiyo wametimiza mission ya kwanza, lakini tupo kwenye mission ya pili ya kuhakikisha familia zao zinakula na kupishana kidogo misalani.
Hasa hiyo maana yake nini?
Sasa hivi ni saa 9. Country, kuna kitu ambacho mimi nataka unipe experience yako. Miaka 6 kama sio 5 ulikuwa kwenye dakika 10 za maangamizi. Leo Fresh Boys na wenyewe kwa mara ya kwanza wanaenda kuangamiza dakika 10 za maangamizi. Walivyokuambia kwamba wanakuja kwenye dakika 10 za maangamizi, kitu gani ambacho uliwaambia? Kwa sababu wasanii wengi ambao tunawaita kwenye dakika 10 za maangamizi kama vile wanaogopa ogopa fulani hivi.
Nimewaambia kwanza nataka verse nizisikie ambazo sijawahi kuzisikia.
Okay.
Umeelewa bwana? Nataka nisikie ma punchline. Kila siku nawaambiaga na niliwaambia mkiwa kama wasanii wakati mnatoka lazima muwe mna verse zaidi ya 50 ambazo hizo tutaki kuzisikia kwenye nyimbo yoyote. Yaani ukiambiwa chana chana, umeelewa bwana? Kwa hiyo sio kitu kidogo kuwepo kwenye dakika 10 za maangamizi. Mimi mwenyewe nilikuwepo na nilifanya muda wangu mzuri, so naamini na watafanya kikubwa kwa sababu wako fresh, wana punchline makali. Mimi naweza nikabet wanaua, inaweza ikawa ni moja kati ya 10 za maangamizi bora kabisa kwa mwaka huu.
Oh yeah.
I believe. Yeah.
Basi sawa. Country, asante sana kwa time yako. Wasikilize vijana wako muda usio mrefu sasa hivi wanaenda kuanza, si ndio eh?
Nipo hapa nawasikiliza. Nipo hapa nawasikiliza, nipo hapa nawasikiliza live.
Okay, basi vizuri. Naamini hamtamwangusha jamani. Yeah. Basi sawa, basi nikwambie tu kwamba tunaenda kuianza saa ya tatu na saa 3 tunafahamu tunaanza dakika 10 za maangamizi. DJ nao yuko hapa, Fresh Boys wako hapa. Leo ni ya kwao hii hapa, tunawaachia alafu tuone Gaddafi anasikiliza tena, wewe ambaye uko nyumbani pia unasikiliza, kaa tulia, pata kuenjoy mambo mazuri.